Naitwa Agrey Mkalawa, nafanya kazi na taasisi ya mwitikio wa kudhibiti kifua kikuu na ukimwi Tanzania. Taasisi ambayo kifupi chake ni MKUTA, taasisi ambayo inaundwa na watu waliougua kifua kikuu na kupona, walioamua kuunganisha nguvu kwa pamoja ili kuunga mkono juhudi za serikali katika mapambano dhidi ya kifua.
Matibabu ya kifua kikuu, kwanza jamii wajue kwamba kifua kikuu kinatibika na kupona kabisa. Kama nilivyotangulia kusema, mimi ni mojawapo ya mtu niliougua kifua kikuu. Kama ambavyo taasisi yetu ipo, mimi pia nilipata kuugua miaka ya 2008, lakini nikatibiwa nikapona. Sasa matibabu yake yanagawanyika. Yapo ya aina kuu tatu. Kwanza, mtu anayeugua kifua kikuu kwa mara ya kwanza, hakuwahi kuugua na anaugua kifua kikuu cha mapafu, atapata matibabu ndani ya miezi 6. Ikiwa ni kifua kikuu cha kujirudia, aliugua mara ya kwanza na akarudia tena, ataongezea muda, inaweza ikawa miezi 7, 8 na kuendelea. Lakini pia kuna aina nyingine ya kifua kikuu ambacho tunasema kifua kikuu sugu. Matibabu yake yanakwenda miezi 9 mpaka miezi 12. Lakini pia kwa wale ambao wamepata kifua kikuu nje ya mapafu, wao matibabu yao yanakwenda mpaka miezi 8 na kuendelea. Nje ya mapafu ni kile kifua kikuu ambacho wadudu wale wamekwenda kukaa eneo tofauti na mapafu, wameathiri labda mifupa, uti wa mgongo, ngozi na maeneo mengine, matibabu yake yatachukua muda. Lakini jambo zuri na jema la kujivunia ni kwamba kifua kikuu cha aina yoyote katika hivi vyote nilivyotaja vinatibika na kupona kabisa, na matibabu yake ni bure. Yaani kuanzia ugunduzi wa kifua kikuu mpaka matibabu yanatolewa bila malipo. Na katika kugundua kifua kikuu tunapima sampuli ya makohozi, lakini kwa yule aliye na kifua kikuu nje ya mapafu ataangaliwa kiungo kilichoathirika. Wito wangu kwa jamii, TB ni ugonjwa ambao vita yake inamhusu kila mmoja. Yapo magonjwa ambayo mtu mmoja unaweza kujikinga mwenyewe, lakini TB kwa namna inavyoambukizwa inamhusu kila mtu, kila mwanajamii anahusika kwa namna moja ama nyingine. Kwamba wito wangu kwa jamii ni kwamba ni vema tukajitokeza, ni vema kila anayesikiliza habari hii aweze kumwambia mtu mwingine, ili mwisho wa siku watu wengi zaidi wajue, na wale watu ambao aidha wameambukizwa ama wapo katika hatari ya kuambukizwa wajikinge, na wale ambao wameambukizwa wajitokeze kusudi waweze kufanya nini? Kupata hayo matibabu. Nitoe tu mfano mmoja mdogo. Mtu unaweza ukasema mimi nina usafiri wangu, nina gari yangu, nitakaa kwenye gari yangu, lakini nina nyumba yangu nzuri, sitakaribisha watu wengine. Ni kweli kwamba utaepuka hili? Je, una msikiti wako mwenyewe? Haiwezekani. Una kanisa lako? Una soko lako la peke yako? Una maeneo ya matembezi ya peke yako? Haiwezekani. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine sote tunawajibika na tunatakiwa kushiriki kuhakikisha tunakabiliana na tatizo la kifua kikuu. Kwa hivyo nitoe wito kwa wananchi wote na wanaonisikiliza kwamba tujitokeze na tuunge mkono juhudi za serikali katika kukabiliana na tatizo hili la kifua kikuu.